Lakini nitakaa Efeso hata Pentekoste, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipigao. Pastor Winnie, una chombo? Sio nisomee tu na Kikuyu. Lakini nitakaa Efeso hata Pentekoste, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipigao.
No rĩrĩ, ngwamba gũikara gũkũ Efeso nginya Bendegothito, nĩgũkorwo nĩ ta kũhingũrĩrwo hingũrĩirwo mũrango mũnene, ngakĩona hingo cia kũruta wĩra mũno kũu, nacio thũ nĩ nyingĩ.
Cokera rĩngĩ verse 9 ona verse 8.
No rĩrĩ, ngwamba gũikara gũkũ Efeso nginya Bendegothito, nĩgũkorwo nĩ ta kũhingũrĩrwo hingũrĩirwo mũrango mũnene, ngakĩona hingo cia kũruta wĩra mũno kũu, nacio thũ nĩ nyingĩ.
Lakini Timotheo akija, angalieni akae kwenu pasipo hofu, maana anaifanya kazi ya Bwana vile kama mimi mwenyewe.
Timotheo angĩũka-rĩ, menyererai atĩ aikare kũu kwanyu atarĩ ũndũ egwĩtigĩra, nĩgũkorwo nĩ wĩra wa Mwathani araruta, o ta ũrĩa niĩ na niĩ ndĩrĩũrutaga.
Basi mtu yeyote asimdharau, lakini msafirisheni kwa amani ili aje kwangu, maana ninamtazamia pamoja na ndugu zenu.
Tondũ ũcio-rĩ, mũndũ o na ũrĩkũ ndakanamũmene, no mũmumagarie agwate rũgendo rwake na thayũ, nĩgetha akinye kũrĩ niĩ, nĩgũkorwo nĩngũmweterera oke hamwe na ariũ a Ithe witũ arĩa angĩ.
Amen. Tunaweza pigia Pastor Willy makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Ninataka kunena kuhusu kichwa cha ujumbe, si mfupi, ingawa naona nitaufupisha. Nizungumzie kifupi alafu nimalizie siku nyingine. Na nataka kuzungumza kuhusu vizuizi. Angalia mtu mwambie vizuizi. Vizuizi zingine zinaitwa barriers, stopovers, maroho ya limitations na kile chochote ambacho kinaweza kukuzuia. Amen. Paulo anazungumza na kanisa la Wakorintho, anawaambia maneno haya: ninahitajika nije kwenu, lakini kwanza sitakuja, nitakaa Efeso mpaka siku ambayo ni ya Pentekosto. My God. Hallelujah. Anaangalia kanisa la Wakorintho, anawaambia kwamba nao I am supposed to pass on my way, lakini sitaweza kuja kwenu, nitakaa hapa Efeso kwa muda tu mpaka wakati Pentekosto itakapopita. Pentekosto ni nini? Ni wakati ule wa ukumbusho wa mkate. Pentekosto ilikuwa inafanywa hata wakati wa Musa, haikuanza tu wakati wa Yesu. Kumega mkate pamoja, kuliendelea mkate. Amina. Paulo anawaambia hivi kwa nini? Ambia mtu ni vizuizi. Ndaikaraga kũu nĩ kwenda. Hakuweka huko kwa sababu ya kupenda, ni kwa sababu tayari kuna watu wameweka vizuizi. Tayari baria yake imewekwa. Amen. Ninapotembea miji ambayo iko na baria za barabarani za njia, ukifika mahali ambapo pana baria, inahitajika mambo mawili: aidha kitambulisho ya matu kule unaingia, hata kama ni kwa boma, huyo mtu apigiwe aseme kana kwamba anakujua na kana kwamba huko ndiko unaenda, vile Gachie anavyosema. Vizuizi.
Vinasimamaga kwa maisha ya mwanadamu. Vizuizi. You have the potential. Nĩ ũraigua wĩna hinya. Ndauga atĩrĩrĩ, kuna watu hapa diet kukula sio shida, wanakula. Amen. Lakini kupata watoto ni shida. Na pengine si mbegu zina shida. Mwathani, kile kimesimamishwa ni kizuizi. Ukienda hospitali, unajaribu hospitali, inashindikana. Unaingia kwa dawa za morogo, wecirĩtie nĩcio igũkuongerera maciaro monekane, mũrũgũ akaremwo nĩwe. Ukanywa dawa, unakunywa hii, unakunywa hii, hakuna kitu kinafaulu. Bwana sasa, kuna kitu kinahitajika ya kwamba nguvu za Bwana zipenye, ambao leo zinaweza ondoa kizuizi. Bwana asifiwe sana. Sara hangepata mtoto, lakini kile ambacho kilikuwa kimefanyika, ũrĩa wamũmbĩte nĩwe wahinyĩte the switch ya kũgĩa. Ngai wakwa. Ninajua hapa kuna watu wana potential hata ya kufanya biashara 2026 na waweze kufanikiwa, lakini kile kinasimamaga ni kizuizi tu. Ninaingia katika chapter ambayo nitakuelekeza kizuizi ya ukoo, kizuizi ya familia, kizuizi ya midomo ambayo ilinenwa. Amen. Jana nilikuwa mtu hapa alitembelea, ameenda ndoa mbili, kumeshindikana. Na hii bana ni msichana mdogo sana, na hii ameingia saa hii anang'eng'ana naye. In fact aranjĩrire ta arenda kũgirĩka, hoera Steve tuikaranie. Nikawa alert, Mungu akanisaidia ya kwamba thĩinĩ wake kwĩna kĩgirĩrĩria gĩa kĩhiko. Kuna watu wanajaribu familia ndio ili ya kwamba waweze kuoa na kuolewa, lakini akiingia katika ndoa haikaagi. Kuna kizuizi tu. Sasa unaweza niguzia mtu mwambie vizuizi zingine haziwezi ondolewa na maombi tu, inahitaji dhabihu. Na zingine wapendwa, ni tuachilie Mungu. Amina. Zingine ni tuachilie pita Mungu, maana anaweza kuachilia kuondoa vizuizi. Haleluya. Si kuna mtu na nafikiri ako hapa. Amen. Haleluya. Hawasikizani, hawaongei na ndugu zake, hawaongei na dada zake, ti kanua matarĩ. Rĩu ndamũrehera ũhoro rĩu ũrerera kuga. Haleluya. Si mdomo hauko, lakini shetani ameachilia kitu kinaitwa kizuizi. 2026, in the name of the Father, the Son, the Spirit. Baba wetu hawa wapendwa walio hapa, hata kama ni madhabahu iliyotolewa isisimame kuwa kizuizi. Oh my Father, ndio hata kama uliambiwa hautaoa na hautaolewa, kuna Mungu aliondoa kizuizi cha Hana, kuna Mungu aliondoa kizuizi cha Sara. Huyo ndio nimekuja kuintroduce kwenu ya kwamba kizuizi kiko. Paulo anasema ya kwamba nimefunguliwa mlango mkubwa. Kai. Na topic yangu ni mlango. Subtopic ni mlango, lakini theme ambayo itaendelea kwa majuma kadhaa ni vikwazo. Bwana sasa, unakuta mtoto si kusomeshwa, someshwa, anasomeshwa, lakini kuna kikwazo cha elimu. Amina. Unaendaga embassy unatafuta. Sasa hata leo nimestuka, maana hata nabii mgeni amekuja, amesema ati ninaenda. Sasa Mungu wa mbinguni atusaidie. Hii kizuizi kiondoe. Hakuwagi huku, hakuwagi huku, wale wengine wakisema hii mambo ilianzwa na Faith ikaenda kwa mwingine, na hata leo imenenwa. Amen.
Sasa kile ambacho tunahitaji 2026 Mary, ti wĩra tũtangĩruta, nĩ Ngai atweherie kĩremithia. Na nũyũ ona mũtumia no atuĩke kĩremithia. Namba 10. Mwathani wakwa njakanĩria tawa. Yani ndirauga ũũ na faith uka. Hallelujah. In our midst, my friend, my brother, my sister, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, even your friend anaweza kuwa kizuizi. Number one, watch out ya kwamba hiyo kizuizi, maana tutadili na ile iliyeko na wazazi, hiyo isiwajalishe shiro mairi mumutiga make hiyo iliyekwa kama ni maneno ama nini, we will deal with it. Lakini sikiza kwanza nikwambie ile rahisi sana. Amina. Ya kwamba ile vizuizi, Biblia yuga Pastor Timothy, ya kwamba murango wari muhi jariria itanohonoku. Amen. Unasikia Eric? Mama, mama jeshi. The door was open. Mulango umefunguliwa. Lakini anasema ya kwamba no thore
Nĩcio nyingĩ.
ikigirĩrĩria.
Nĩguo.
They were there like a barrier. Bwana asifiwe sana. Sasa unaonaga tunastuiagwa hata wakati mwingine, na Mungu anisaidie. Hii mwaka mimi sitaki kulia juu ya maadui. Unadaririe kara ndikarira weke marwe. Kuna wa mdomo na ni wa mdomo wako sawa, lakini kuna watesi wengine nimekuja kuambia onea kanunea kugirĩrĩria.
Yes.
Na anaweza zuilia kwa madhabahu, atoe madhabahu, anaweza zuilia kwa jambo lolote, lakini a make sure amezuia somebody.
Yes. Nĩguo.
I know you are here today.
Yes.
Ndĩrabatara andũ mena hinya ta Daudi. Arakora andũ maikarĩte wameshangaa, anawauliza huyu Mfilisti anazuia watu, tunaweza kufanya nini? Ninaomba 2026 by the grace of God, hallelujah, twambe tweherie kĩndũ gĩtagwo iremi. Sasa niangalilia mtu thengiũ bundi ndaigua twĩ sawa, ũmwĩre ona kĩremithia ya gũcererwo kanitha-rĩ, ndeithiai kũhunjĩria mũndũ. Timothy tu ũraigua hata kizuizi cha kuchelewa kanisani kwanza ondo kĩu no kĩgirĩrĩria kĩngĩtũma uchelewe baraka zako. Umuhimu wathani. Haleluya. Kizuizi namba 2, wacha ya kuchelewa ya gũtĩra. Ng'ombe nĩraciarire, ndingĩũka kanitha-inĩ ĩciarĩte ng'ombe. Ĩ mũndũ angĩgĩciara kwanyu Ngai, mũndũ ũcio mĩeri 3 ũtangĩkĩmuona nĩ kũhiũhia ndĩrahiũhia, ndĩrahiũhĩria mũciairĩ. Angĩkorwo ng'ombe nĩ ĩgũkĩhiũhĩrio mweri-rĩ na ndĩgũka rĩ, ĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Sio mtu utamkosa kanisani kwa sababu kitu cha kwanza, na wacha niwaambie watu wa Mungu, na unyite wega, please kuwa wega, tukajikirie mahiga. Kuna baraka tumezuilia zimekosa kutufikia kwa sababu sisi ni watu ambao tumejiwekea vizuizi. Bwana asifiwe sana. Hata anaangalia kwamba ndio hando haha ninastahili kubariki mtu mwingine na mtoto, no nĩngũikaranga tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndamũrathima ndamahe mwana kwao atĩrire mĩeri 3. Na ingĩ mũndũ wa Ngai ona ti kũhiũhĩria nĩ kwĩhiũhĩria. Kenjokere wega, sio kupashia, ni kuji. Mũndũ ũcio egũka kanitha-inĩ nginya kĩgoco nĩ arahotaga, ndangĩhota, nĩ thithino arĩte njahĩ ciene, amekula njahe za wenyewe badala ya yule anastahili kukula. Na mbele za Mungu amesimamisha kizuizi.
Nĩguo.
Ruthu wa Ruthu nũngĩikara thĩ ikaria haha arogocwo Mwathani. Unakuta ya kwamba watu wa Mungu, Unaweza kujisimamishia.